بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Rajab mwaka wa 1441, katika darsa kitabu Sharh as-Sunna للإمام المزني الشافعي رحمه الله، شرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى، قال: والقرآن كلام الله عز وجل ومن لدنه وليس بمخلوق فيبيد. قوله رحمه الله: والقرآن كلام الله عز وجل. يقرر المصنف رحمه الله تعالى في هذه الكلمات عقيدة أهل السنة في القرآن، وأنه كلام الله تكلم به سبحانه وتعالى حقيقة، وأنه منزل منه سبحانه وتعالى. Bainisha hapa المصنف رحمه الله katika maneno yake haya, abainisha itikadi ya ahli sunnati wal jamaa katika Quran, na kuwa Quran ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameyazungumza kwa uhakika na ni uteremsho kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. قوله ومن لدنه أي تكلم به سبحانه وتعالى ابتداء بحرف وصوت، بمعنى maneno haya ameyazungumza yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kwa herufi zake na sauti yake, kwa herufi na sauti. وسمعه منه جبريل عليه السلام مباشرة، وسمعه رسوله محمد صلى الله عليه وسلم من جبريل بعد ذلك. Na Jibril alayhi salam aliyasikia maneno haya moja kwa moja kutoka kwa Allah azza wa jalla, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam maneno haya akayasikia kutoka kwa Jibril. وسمعه الصحابة من رسول الله صلى الله عليه وسلم, na masahaba wao wakapokea na kusikia kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kama qala ta'ala: wa innahu latanzilu rabbil alamin, na hakika huu ni uteremsho unaotoka kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Kisha nazala bihi ruhul amin, ameshuka na uteremsho huu الروح الأمين جبريل عليه السلام. Kwa nani? Ala qalbika litakuna min almundhirin. Huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili awe katika wale wanaowaonya watu. Qawluhu walaysa bimakhluqin, hadhihi aljumla قررها السلف عند ظهور بدعة التجهم. Hii kalima ya kuongezea kusema walaysa bimakhluqin, wala Qur'ani si kiumbe, bimaana haikuumbwa, ni jumla ambayo salaf wameiweka na kuibainisha ilipodhihiri bid'atu tajahum, bid'a ya Jahmiya. Jahmiya wajinasibisha kwa bwana mmoja akiitwa Jahm bin Safwan as-Samarqandi. Jahm bin Safwan as-Samarqandi. Jahm bin Safwan ndiye mtunzi wa hii itikadi mbovu ambayo yanasibishwa kwake, wakaitwa al-Jahmiya. Hawa wao wasema hivi, wasema wa qawluhum inna al-Qur'ana makhluqun, wao wasema hakika hii Qur'an ni kiumbe, si maneno ya Allah. Qalu wa idafatu al-kalami lahu subhanahu wa ta'ala inma hiya idafatu makhluqin ila khaliqihi, na kule haya maneno kuegemezwa kwake yeye na kudhifishwa kwake yeye ni kuegemezwa kwa kiumbe kwa yule aliyekiumba kiumbe kile, kama vile kusema naqatullahi, ngamia wa Allah, ni kiumbe ngamia. Kwa hivyo wao wasema pia kusema kalamullah, sio kuwa yale maneno ni maneno yake, la, ni kiumbe chake amekiumba. فقرر السلف هذه الجملة إحقاقا للحق ونصحا للخلق. Salaf ikabidi walete hii jumla kuweka wazi ili kuwarudi Jahmiya. Kwa hivyo ili haki ijulikane na kwa ajili ya kuwanasihi umma, wakataja hii jumla walaysa bimakhluqin, kuonyesha kuwa Quran haikuumbwa bali ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma qawluhum innahu min babi idafati al-makhluq ila khaliqihi, ama madai ya Jahmiya kuwa Quran kuegemezwa kuwa ni maneno ya Allah ni kuegemeza kiumbe kwa yule aliyeumba, jawabu lake walilowajibu ahli sunna, fayujabu anhu bima dhakarahu al-allamatu Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahimahullah أن المضاف إلى الله عز وجل نوعان. Ibn Abi al-Izz al-Hanafi akisherehesha aqidatu at-Tahawiyya akataja kuwa kile kinachoegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kiko kwa namna mbili. Sifatun la taqumu bi anfusiha, kuna sifa ambazo haziwezi kusimama peke yake, imana lazima zisimame kwa dhati. Kalilmi, kwa mfano sifa ya ilmu iko katika dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walqudra, na uwezo, walkalam, na sifa ya kuzungumza, والسمع والبصر. فهذه إضافة صفة إلى الموصوف بها. Hizi sifa zikiegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuegemezwa kwa sifa kwa yule anayesifika na sifa hii. فعلمه وكلامه وقدرته وحياته صفات له. Ilmu yake, maneno yake, uwezo wake, uhai wake, zote sifa za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadha wajhuhu wa yaduhu subhanahu wa ta'ala, kadhalika uso wake, mikono yake, yote yaidhifishwa na kuegemezwa kwa nani? Kwa Allah, kwa dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni idhafatu sifatin ila almawsufi biha, ni kuegemezwa sifa kwa yule anayesifika kwa sifa kama hii. Wathani idhafatu a'yanin munfasilatin anhu, na aina ya pili ni kuegemeza vitu ambavyo si katika dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kalbeiti, والناقة والعبد والرسول والروح فهذه إضافة مخلوق إلى خالقه. Na hii iko wazi kabisa. Hivi ambavyo si katika dhati ya Allah, hivi ndivyo viumbe viegemezwa kwa yule aliyeviumba. Lakinaha idafatun taqtadi takhsisan wa tashrifan yatamayazu biha almudhafu an ghayrihi. Lakini chochote kile kikiegemezwa kwa Allah kwa namna hii, basi kimehusishwa kwa utukufu fulani ambao hauko kwa kingine kama yeye. Kwa mfano, yule ngamia ambao ni muujiza wa Nabii Allah Saleh alayhi salam, Allah sema naqat Allah, ngamia yule si sawa sawa na ngamia wengine, kwa sababu huyu Allah subhanahu wa ta'ala amempa utukufu kwa kujinasibisha au kwa kunasibisha ngamia kwa dhati yake tukufu. Kadhalika misikiti ni nyumba za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa msikiti tusema Baitullah ni nyumba ya Allah. Kwa hiyo kule kuegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala tayari kushaupa ule msikiti utukufu kwa kuwa umeegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo chochote kinachoegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kina utukufu fulani. Kama kwa mfano Isa, Allah akasema wa ruhun minhu, ay anna Isa ruh min al-arwah, ni roho kama roho zingine alizoziumba, lakini akaitukuza kwa kuinasibisha kwa nafsi yake na dhati yake tukufu. Wa hakadha. Nafikiri vile vaeleweka. Sifatun la taqumu bi anfusiha, na kuna idafatu a'yanin munfasilatin anhu. Wa ahlul bid'ah alladhina la yuthbituna anna al-Qur'ana kalamu Allah azza wa jalla haqiqatan ghayru makhluqin yadhhabuna madhahib shatta. Na watu wa bid'a ambao hawathibitishi kuwa Qur'an ni maneno ya Allah kwa uhakika, hayakuumbwa, madhehebu yao pia wametofautiana. فبعضهم يقول، baadhi yao wasema inna Allah azza wa jalla khalaqa al-Qur'ana fi al-lawh al-mahfuz, Allah ameiumba Qur'an katika al-lawh al-mahfuz, wa akhadhahu Jibril min al-lawh al-mahfuz, kisha Jibril akawa yuchukua katika al-lawh al-mahfuz. Bali hivi ndivyo inavyosomeshwa hapa kwetu katika mashule na nini, watu wasomeshwa kuwa Quran mwanzo imeumbwa katika lawh al-mahfudh, mbeki kwenye lawh al-mahfudh, kisha Jibril akawa yuaenda kwenye lawh al-mahfudh yuachukua yuwashuka nayo, si yuwasikia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni katika kukanusha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kuzungumza. Wakaona Jibril aenda kuchukua kwenye lawh al-mahfudh wala hapewi wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni kundi. ولذلك نجد بعض القراء ممن تلوثت عقيدته بهذه اللوثة يكتب في الإجازة إسناده إلى النبي صلى الله عليه وسلم عن جبريل عليه السلام عن اللوح المحفوظ. Utawapata wasomaji Quran wale waliochafua itikadi zao kwa itikadi hii chafu, wanapoandika ijaza ya mapokezi yao ya Quran, wa mimi nimesoma kwa mwalimu huyu, huyu amesoma kwa huyu, mpaka kwa Mtume sallam, mpaka kwa Jibril, kisha waandiki mpaka kwa Allah, waandika kwa nani? Kwa Lawh al-Mahfuz. Firaran min ithbati takallumi Allah subhanahu wa ta'ala bihadha al-Quran, akimbia kule kuthibitisha kuwa Allah ameizungumza hii Quran. بخلاف من كان على السنة فإنه يكتب في آخر إجازته للقرآن عن محمد صلى الله عليه وسلم عن جبريل عليه السلام عن رب العالمين عز وجل. كيونا إجازة أهل السنة يكون منين كثبتisha kuwa Allah ameyazungumza maneno haya. ولذا عندما ترجم الحافظ ابن كثير رحمه الله للإمام الشافعي رحمه الله في كتابه البداية والنهاية ذكر إسناده في Quran فقال، الإمام ابن كثير alitaja إسناد الإمام الشافعي يا Quran، إجازة yake ya Quran akasema وقرأ Quran على إسماعيل ابن قسطنطين عن شبل عن ابن كثير عن مجاهد عن ابن عباس عن أبي بن كعب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جبريل عن الله عز وجل. Angalia isnadi ايش yako nani? Kwa Allah azza wa jalla. Kwa hivyo ahlu sunna wathibitisha hili jambo, ama ahlu bid'ah wana madhehebu tofauti tofauti, na yote haya wameyapinga katika sifa za Allah kwa kutumia qiyas, kutumia akili zao, si kwa kuwa kile wanachokipinga wana dalili nacho, la, hawana dalili, basi kwa akili zao wakaona hiki hakiwezekani wakakikanusha. Qawluhu wa min ladunhu ay al-kalamu bada'a minhu subhanahu wa ta'ala wa Jibril alayhi salam muballighun anhu وكذا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم مبلغ عنه. Bimaana haya maneno yameanza kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye ameyazungumza. Jibril akayafikisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akayafikisha maneno haya kwa umma, kama qala ta'ala wama 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Kwa hivyo alichokalifishwa mtume ni kufikisha wazi ule ujumbe aliyoteremshiwa. Falam yakhruj bidhalika an an yakuna kalamu Allah haqiqatan, kwa kuwa mtume sallama afikisha haijaondoa kuwa haya ni maneno ya Allah aliyozungumza kuwa hakika. Fa innal kalama inma yudafu haqiqatan ila man qalahu ibtida'an la ila man qalahu muballighan muaddiyan. Maneno huegemezwa kwa yule aliyeyasema kwa uhakika, yule aliyeanza mwanzo yale maneno kuyazungumza, wala siyo yule aliyeyasema kuyafikisha. Sababu yule anayefikisha afikisha maneno ya mtu ambaye amemletea kabla yake, na mitume wa Allah wafikisha maneno ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, walioteremshiwa kwa wasita wa Jibril alayhi salatu wassalam, au wakati mwingine wakapokea moja kwa moja kama Musa alayhi salatu wassalam akazungumza na Allah moja kwa moja, wakallama Allah Musa taklima. Haya, mwasemaje ahlul bid'ah kuhusu Musa kuzungumza na Allah? Hapa ndio utaona vituko sana. Wao wasema kilichozungumza pale ni mti. Ule mti Allah aliumba sauti, kisha ule mti ukaanza kuzungumza na nani? Na Musa. Mashaallah. Ulama usalaf wakawaambia, hivi mtu yaweza kusema hivi, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri? Ndio mmoja katika salaf man qala innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri makhluq fahuwa kafir. Atakayesema haya maneno ni makhluq fahuwa kafir. Kwa nini? Kwa sababu eti zama mti wasema innani ana Allah, hakika mimi ndiye Allah. Mtu aweza kusema hivyo? La. Kwa maneno yao yana tanaqudhi ya hali ya juu. Alafu ukiangalia huyo Jahm bin Safwan hata Kiarabu alikuwa hajui kuzungumza vizuri. Ni jitu hata Kiarabu hajui kuzungumza vizuri. Kisha watokea watu wanaofahamu lugha ya Kiarabu wakamfuata itikadi ya mtu ambaye hakufahamu chochote katika Quran na Sunna vile inavyostahili kufahamika, kafuata itikadi kama hii. Qawluhu walaysa bimakhluqin fayabidu falmakhluqatu kulluha tabidu, viumbe vyote itafika siku vitaondoka duniani, vitaisha. Kullu man alaiha fan. Amma alquran falaysa bimakhluq, Quran haikuumbwa. ولهذا جاء أن الله سبحانه وتعالى يرفع Quran من الصدور ومن السطور فلا يجد الناس منه شيئا في صدورهم ولا في مصاحفهم.
Na'udhu billahi min hadha zaman. Allah situonyeshe wakati huu. Akhir zaman Allah subhanahu wa ta'ala atainyanyua Quran katika vifua vya watu na katika misahafu. Ukifungua mashaf hauna hata herufi moja ndani yake, mweupe. Itafika wakati Quran itaondolewa katika ulimwengu. Allah asituonyeshe wakati huu. وقد اتهم الإمام المزني رحمه الله تعالى كما تقدم في مطلع هذه الرسالة بأنه يقول بخلق Quran أو أنه يتوقف في هذه المسألة. Alituhumiwa al-Imam al-Muzani rahimahullah kama ilivyo mpaka leo, mpaka asri ya leo, hakuishi hawa watu wenye kuleta tashwishi juu ya walinganizi wa haki, na wengine wakadai haswani katika watu wa sunna, akadai mtu kabisa kwa ni mtu wa sunna, lakini mkubwa wa kubeba tuhuma dhidi ya walinganizi wa sunna za uongo yeye. Kama mtu abeba tuhuma za uongo kabisa, akamnasibishia mtu kauli ambayo hajaisema, au akamnasibishia kile atakachomnasibishia katika batil, ili mradi jina lake liharibike kwa watu. Hawa wapo hawa. Tena wapo katika kutafuta umashuhuri wapitia njia kama hizo, kwa sababu mwanachuoni aweza kunyamazia jambo au mlinganizi aweza kunyamazia jambo kwa sababu dhuruf alizokuwa nazo zampelekea yeye asilizungumze lile jambo, basi moja kwa moja akanasibishiwa kauli, ona yule amenyamaza kwa sababu yeye wasema hivi, kisha ikaanza kuenezwa sasa kwa watu, kuenezwa. Muona kama kweli angezungumza, muona azungumzi kwa sababu ya hivi. Sasa hafahamu yeye kwa yule mwana wa chuoni au mlinganizi lile jambo amelinyamazia kwa sababu dhuruf ambazo alizokuwa nazo si hikma kwake yeye kulizungumza jambo kama lile. Na haya haswa katika asri tunaoishi yako sana, na kuna watu ni magwiji katika mambo kama haya. Mimi namjua mmoja anajinasibisha na salafia, sijaona maisha yangu mtu wa fitna kama huyo, fatan, lakini akijidhihirisha mbele ya sura za watu, watu waona masha Allah, hakuna kama yeye, mtu wa sunna, penda sunna, tetea maulama wa sunna, afanye hivi, kumbe muongo mkubwa, muongo kweli kweli. Na kibri alichokuwa nacho dhidi ya walinganizi wa sunna na nini, utashangaa. Na tuham anazowatuhumu watu wa sunna ajabu sana. Lakini ukimwona masha Allah, hakuna mtu anayejifanya na kujidhihirisha kuwa apigania sunna kama yeye. Hawa wamo. Walabibu yakfihi al-ishara, ukiwaona ujue ni hao ndo tuliokusudia. Sasa al-Imam al-Muzani rahimahullahu ta'ala ni katika wale ambao wamepata mtihani wa kutuhumiwa kama tulivyotaja katika mwanzo wa hii risala, kuwa yeye asema Quran ni makhluq, au amesimama katika hili jambo hasemi ni makhluq au ghair makhluq. فبين رحمه الله تعالى في هذه الكلمات مذهبه الذي هو مذهب أهل السنة ليدفع عن نفسه هذه التهمة وليبين الحق لمن طلبه. Akabainisha katika maneno haya madhehebu yake ambao ni madhehebu ya ahli sunna, ili kuitetea nafsi yake hii tuhuma mbaya aliyonasibishiwa, na ili kumbainishia haki yule anayetaka haki. Sisi tuishi katika asri ya ajabu, watu wa ajabu sana. Ni leo imefikia wakati, ambia anapunguza sauti, tumefikia wakati mtu afurahi mwenzake akiteleza, afurahia mwenzake anapoteleza. Na kwa mfano yule mwenzake aliyeteleza, baada yeye kufurahia Akarudi nyuma akasirika. Kwa nini arudi nyuma? La ajabu aweza kuteleza mtu wa sunna akakosea. Usawa ni kuwa umuonee huruma yule mtu kuwa ameteleza, pamoja na kuwa akishawacha sunna na akafanya inad watu watamkata na kuachana naye, lakini wamwangalia kwa macho mawili, shar'i na kauni. Jicho la kisheria ni kuwa lazima asimamiwe msimamo mkali, arudi katika haki. Na jicho la kauni umuonee huruma kuwa huu ni katika wale ambao wamepotea, waliyadhu billah, kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala isiwe utafurahia, wafurahi, fulani ampotea raha bwana, bashirak bishara hii, nakupa bishara yule fulani ashakwenda yule, basi nakubashiria. La ilaha illa Allah, tubashir an-nas, wewe wabashiria watu kwa mtu kupotea, kwa mtu kuiacha haki. Si bishara aina gani? Subhanallah, yani mtu usimuombee Allah amuongoze. Alikuwa mtu wa sunna akapotea, muombe Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze, pamoja na kubainisha haki katika ule upotofu aliokuwa nao. Lakini si kufurahi mwenzako akipotea. Yani imekuwa watu waongojeana, mwenzake akiteleza kidogo tu, moto moto moto, mpya mpya mpya, kisha achorwa moto. Sijui hawa wametoa wapi namna chorwa moto hivi, utafikiri wametoa hili jambo kwa majusi, moto wa waka. Kuna nini? Fulani amesema hivi na hivi na hivi. Ukiangalia uongo, uongo mtupu. Nitawapa mfano. Karibuni mimi nimeona ujumbe, wacha ni utaje wazi. Atuhumiwa ndugu yetu huyu Abu Ayman Ash-Shirazi hafidhahullah jazakallahu khairan, kuwasema kuna masahaba sijui markaz gani, na markaz kule Dar es Salaam, eti ina masahaba mpya mpya mpya, sijui nini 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 hivi, kumbe kuna masahaba katika asri, maneno kama hayo. Laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khayran. Kama wewe unavyojidhania kuwa huwezi kusema maneno kama yale, basi katika nafsi yako yaja haiwezekani ndugu yetu anasema maneno kama hayo. Hayakufanana naye kabisa, hayafanani naye kabisa. Sasa ushahidi huu hapa, kisha yatumwa audio. Naangalia alladhi idha lam tastahi fasna' ma shi'ta, ikiwa huna haya wewe fanya utakacho. Kuna watu hawana haya, la yastahiyun. Mtu hana haya, kadhab, aweza zungumza uongo wala la yastahiyun. Alafu hata ajua wazi atagunduliwa ni muongo, lakini bado yuwatuma vitu kama hivyo. Alaihim min Allah ma yastahiqun. Ukamwona mtu ukisikiliza ile audio, kumbe asema nasikia watu wakiwa na tabia nzuri katika markazi waitwa masahaba, ndio wewe mmoja wao, kitu kama hivyo. Sasa hakusema huyu sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kusema audio haizungumzii hilo, mbali kabisa na maneno ya haya yanayotuhumiwa katika bango kubwa, mbali kabisa. Lakini tusema hili jambo liko katika kila asri kwa walinganizi wa haki, ndivyo inavyofanyika katika kila asri wako. So watu kama hawa ikiwa walikuwepo wakati wa Imam al-Muzani, leo watakuwepo tena? Waweza kumwona mtu ajifanye mtetezi wa sunna mkubwa, kumbe muongo, hakuna kama yeye, fattan. Na mifano kama hii iko mingi sana katika da'wa, mingi sana, mingi sana. La katharahum Allah. Kwa jambo kama hili ni ovu sana. Al-Imam al-Muzani rahmatullahi alayhi aliweka hili jambo wazi ili kuondoa tuhuma ambayo ametuhumiwa kwa dhulma, na hana tuhuma kama hiyo. وقد كان بعض العلماء يمتنع عن الخوض في هذه المسألة للبطش الشديد والمحنة العظيمة التي وقعت على العلماء والقضاة في ذاك الوقت بسبب هذه المسألة. Walikuwa baadhi ya wanawavyuoni wamekataa na kujizuia kuingia kulizungumzia hili jambo kwa sababu viongozi wa wakati ule walikuwa wakiwatia watu katika mitihani wanaosema kuwa al-Qur'anu kalamullahi ghairu makhluq. Wengi katika wanawavyuoni, na nyote mafahamu tukio maarufu la Imam Ahmad na wengineo katika wanavyuoni baada yake na kabla yake, makadhi walifutwa kazi, wengine wakafungwa, wengine wakauawa kwa sababu ya masala haya. ومن ذلك ما حصل لزميله في طلب الإمام البويطي رحمه الله كما تقدم في صدر هذا الكتاب، بيان لمحنته وسجنه وتعذيبه حتى توفي رحمه الله. الإمام البويطي alikufa kwa kuadhibiwa kwa kusema kuwa al-Qur'anu kalamu Allah. Kwa wanaoviona wengine wakalinyamazia hili jambo na kutolizungumza kwa sababu ile hali waliokuwa nayo. فلعل هذا الأمر هو الذي دفع الإمام المزني في بادئ الأمر أن يتوقف عن الخوض فيها طلبا للسلامة من هذه الفتنة. Huenda ikawa hii ndiyo sababu iliyomsukuma al-Imam al-Muzani mwanzo akalinyamazia hili jambo kwa kutaka usalama kutokamana na fitna kama hii. ويدل لذلك ما أخرجه اللالكائي بإسناده عن إبراهيم ابن أبي داود البرلسي المصري قال: كنا عند نعيم بن حماد جلوسا. إبراهيم بن أبي داود سمى tulikuwa tumekaa kwa الإمام حماد نعيم بن حماد. فقال نعيم للمزني، الإمام المزني alikuwa pale. نعيم بن حماد akamwambia الإمام المزني: ما تقول في Quran؟ Mbele ya wanafunzi wote wasemaje kuhusu Quran? فقال: أقول إنه كلام الله. Mimi nasema ni maneno ya Allah. فقال: غير مخلوق، haikuumbwa. فقال: غير مخلوق، yani ndio haikuumbwa. قال: وتقول إن الله يرى يوم القيامة، na pia wewe wasema na kuitakidi kuwa Allah ataonekana siku ya kiyama. Faqala: na'am. Al-Imam al-Muzani akasema ndiyo. قال: فلما افترق الناس قام إليه المزني فقال، watu walipofumkana wakaenda zao kwisha wakati wa darsa, Al-Imam al-Muzani akasimama kwa al-Imam Nuaim ibn Hammad فقال: يا أبا عبد الله شهرتني على رؤوس الناس، umenifanya nijulikane na watu wote itikadi yangu, ni kama ambaye umenifanya mashuhuri kwa hili jambo ulilolifanya, kuwa sasa nishajulikana na watu wote. Faqala: inna an-nasa qad aktharu fika fa aradtu an ubarri'aka, watu wamekithiri kukuzungumza vibaya kwa tuhuma za uongo, mimi nikataka kukutakasa wewe mbele ya watu wote wajue kwa itikadi yako ni itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, ndio maana nikafanya hivi, kuonyesha kuwa hii tuhuma ilikuwa imeenea kwa watu. Na kama tulivyotaja, jambo hili lipo katika kila wakati, na wewe kuliua kama mtu wa sunna ili jambo ni kwa ukisikia siku hizi alhamdulillah njia sahali, tupigie simu tu, salamu alaykum salam, nasikia bwana mtu fulani, tena mtaja, so mtu fulani asema wewe una kadha wa kadha wa kadha, kisha msikilize mwenyewe akwambia nalo ama hana. Na wengi katika hao watu wa fitna hao wa kueneza tuhuma kama hizi, alaykum salam, akikuenezea tuhuma kama hii akakwambia fulani bwana asema hivi, mwambie, namwambia basi wewe umesema, pale pale ushafunga ule mlango. Sikukusudia, wajua. Oh, kumbe asadun alayya wa fil hurubi na'amatun. Kwa hivyo pale pale ufunge mlango kwa namna hii. Fulani amtuhumu mwenzake kwa jambo fulani, mwambie sasa hivi mimi nampigia simu inshallah, wewe usiondoke, keti hapa hapa. Tena namweka loudspeaker, nitamuomba ruhusa. Salamu alaykum sheikh, nakuweka loudspeaker, kuna kijana hapa aitwa fulani asema wewe unsema kadhaa.
Haya, mueleze huyo hapa, kisha usikie. Wengi katika hao waongo huwa ikifika katika msimamo kama huo utaona wakimbia. Kwa nini? Kwa sababu ajijua ni muongo katika tuhuma anazozifanya. Kwa sababu ili jambo limeenea, limeharibu mengi katika da'wa salafia, kwa sababu hizi tuham ambazo hazina faida yoyote chini yake isipokuwa fitna. Na hizi tuhuma ndio zilizopeleka wengi katika watu wakawa na chuki baina yao bila ya kujua sababu nini. Kumbe kuna kidudu mtu pale kimekaa, kazi yake yeye kutia fitna baina ya watu na kueneza tuhuma ambazo hazipo baina ya watu. Kwa hivyo la nastabid, ikiwa lilikuwepo wakati wa Imam al-Muzani halishindwi kuwepo leo katika asri ambayo wengi katika watu wapigania umashuhuri kwa kila njia, hata katika kumchafulia mtu jina. Mangapi tumeyaona ambao uongo, wallahi uongo mengi sana tumeona uongo mtupu, mtu aeneza uongo na iwajua kama ni mwongo. Baada ya tahqiq waje kupata kumbe subhanallah, hadha la yastahi min alkadhib. Mtu amsingizia mwenzake uongo wala hajali ule uongo anamsingizia mwenzake. Lakini akiwekwa haya, huyu hapa bwana na wewe huyu hapa, hatuambie sasa, wajua ilikuwa sikuelewa, ilikuwa ninaelewa hivi lakini sio hivyo, ilikuwa ni vile. Kumbe ni hivyo. Sasa haya mambo yapo katika mambo ya kidunia na katika mambo ya kidini. Mambo yameendelea katika mujtama, hasa katika asri hii tunaoishi ya watu wa balaa. Wallahu almusta'an. Sallallahu yahdiyana jami'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.